Mama, nimeona ulikuwa unavutana na mbuzi. Eh?
Kabisa, kondoo.
Kondoo. Kondoo. Unaona? Umeona? Ila ikawa imekatika kamba.
Sawa kabisa.
Eh? Sasa kama huyu mama si anaweza kaniambia, we nabii umedanganya. Sio kweli.
Hapana. Kweli.
Ningezungumza ambapo kitu hakipo.
Hapana, ni kweli kabisa. Mimi nakuwa asubuhi. Mimi yuko mbali kidogo na mali yangu. Mwali nimeamka asubuhi, maana yake anakuja kwa kupika chai kwangu. Yaani kazi yake naenda kulala tu kwake. Nimekuja asubuhi. Baada kutoka kwangu jioni nimeenda kwake. Nimekuta nyoka hapo milangoni, nyoka nyeusi.
Nyoka nyeusi.
Kwake sasa. Imeitwa mpangaji yangu. Namwambia kijana njoo nisaidie hii nyoka. Imeua kweli hiyo nyoka imetupa. Basi asubuhi imekuja kwangu. Mimi nimewasha moto, nimebandika chai. Namwambia bibi, jana mimi nimetoka hapa nimeenda kikuta nyoka mlangoni, lakini ile mpangaji amesaidia sisi imeua. Baada mwali kwenda kilala, imeota kwamba imeng'ata nyoka mkono. Namwambia basi imeisha labda. Kwa sababu nimeona jioni nyoka ndio maana ameota. Nasema hapana. Sasa mwali amesema ameenda kwa daktari, daktari namwambia pana basi nyoka hajakuuma mkono. Namwambia ngoja basi mimi naenda kufanya usafi kidogo kwenye kondoo. Maana yake na kwa iko watoto na sherehe sherehe. Siku ile mvua amenyosha. Namwambia mwali fungua kondoo. Imefungua. Imeingiza kwenye sisi. Imeshika kamba.
Imeshika wewe sasa ile wewe.
Mimi nashika kamba kifunga banda.
Wewe sasa.
Sasa baada kishika hii banda kamba imekatika. Kwa hiyo mimi kienda kwa nyuma nala kalia hiyo taka. Kwa hiyo ile taka, kwa hiyo mimi hajafika chini kwa sababu taka ni nyingi kidogo.
Ukaenda ukaangukia hiyo taka.
Imezuia mimi. Sasa baada kiamka hapa naelekea sasa jikoni. Namwambia mwali njoo, mkono wangu umepindika.
Mkono wangu umepigika, umepindika.
Shika kidole, anashika. Weka maji chumvi, imeweka chua mkono hakuna. Anamwambia fua nguo yote, maana yake jasho imetoka mwili mzima. Meenda kikaa sebuleni. Naambia kimbiani kama na dawa leteni dawa. Ameleta dawa chua, mesa vidonga isikii. Siku ile mimi hajaweka hata maji mdomoni. Yaani imetoka kichefuchefu. Jasho haishi. Imepambania maji kidogo kunywa, chai imeenda kilala. Beamka sasa Jumanne.
Mkaanza sasa kwenye madawa sasa.
Madawa sasa.
Ya kienyeji.
Kienyeji ya porini, kula hii, fanya hivi.
Ukala.
Kakaangu yuko Masai anatembeza madawa. Anamwambia ile mama nakuwa napelekea dawa chai imeumia mkono. Anasema bibi yetu, nasema Ile kijana amesema, nasema mama, hii mkono wako mshipa imepishana. Nasubutu kinyoosha, namwambia nyoosha kwa sababu mimi nataka mkono apone. Mimi naambia nakaa chini, imenyoosha, imechonga miti, imefunga mkono kama ng'ombe. Namwambia acha aume ili apone. Kwani mkono anapona?
Inagoma.
Anapona, anauma tu. Analeta kichefuchefu, analeta kisungusungu. Namwambia watoto wangu.
Nani nimekuelekeza hapa?
Mama moja hapa anaitwa Mama Godini, jirani yangu.
Mama Godi.
Ni jirani yangu, ni mtoto wangu kabisa.
Ndio.
Nasema mama, twende kwenye maombi. Kwa sababu hii mkono si ya kawaida. Hii ni wiki ya tatu. Kipokea kesho Jumatatu na kwa wiki 4. Namwambia atonde kweli kwa sababu
Sasa kwa sababu imekuja imekutana daktari, ninyoshe mkono nisinyoshe?
Nyosha babangu.
Naiuliza kule sio wewe.
Daktari hajagusa. Imefunga tu na ile kitambaa, ameongezea mimi dawa. Nasema hii dawa kichwa nenda endelea tu kwa sababu hii dawa na kichwa. Lakini hii mkono naomba hapa mpaka huko.
Ndio.
Moto kali inatoka hapa. Hii mkono tayari imekula hela yangu nyingi, najua kwamba ni shetani.
Hii mkono hii
Naenda kanisani.
Imekula hela mno hii.
Imekula hela nyingi sana.
Sawa.
Baba.
Sasa na yenyewe leo kwa sababu imekula hela nyingi, leo tuilishe uzima.
Baba nashukuru.
Si ndio?
Nashukuru sana.
Sasa ni nakunyoshea hapa.
Naamini. Naamini Yesu la.
Alafu naiangalia.
Baba. Nyosha baba. Nyosha. Nyosha. Nyosha babangu.
Haya, mwache angalie. Mwache angalie yeye mwenyewe. Haya, uangalie.
Asante.
Angalia kabisa.
Kama nyoka baba.
Eh?
Hata natoa moto na waka.
Eh?
Hiyo moto imeisha. Meingia hapa kanisani moto anawaka jamani. Moko na wata alafu kidole yote imekauka gasi. Hii kikunja haikunjiki.
Haya, kunja sasa.
Imekunja babangu. Na kijeusa haikusiwezi.
Umegeuza?
Haiwezi kigeuka.
Kwa uweze kugeuka.
Paka nashika hivi ndio nageuza. Kilala kitandani nanyoosha manguo nyingi naweka. Yaani mimi naogeshwa, navalisha nguo, siwezi kishika. Lakini mimi siwezi kilala na
Unajua kwa nini kimekuponya sasa hivi? Nipokuwa nashika hivi na unasema nyoosha baba, wewe nyoosha baba.
Nyoosha babangu.
Nyoosha baba. Umeniachia nifanye kazi yangu.
Fanya babangu.
Na mimi nimefanya kazi yangu. Na wewe mambo yako Mungu akayanyosha. Haleluya! Sema amina kanisa. Sasa
Uweza.